Utafanyaje ili uweze kuongeza views na kukuza akaunti zako za mitandao ya kijamii? Hii ni moja kati ya maswali ambayo nimeulizwa sana sana katika kipindi changu cha kufanya mambo ya mitandao na mambo ya teknolojia. Nimeuliza ufanyeje ili uweze kukuza akaunti zako za mitandao ya kijamii. So, nitakupa steps 4 za kufanya, okay? Nitakupa steps 4 na nakuhakikishia ukizifuata hizi steps ninazokupa utaweza kukua haraka na utaweza kugain followers, fame na kila kitu, na kama unafanya biashara basi utaweza kufanikiwa katika biashara yako. Ila cha kwanza inatakiwa ukuze akaunti zako za mitandao ya kijamii, okay? Na nikwambie tu kuna kitu ambacho watu wanaikwepa, lakini ni lazima nikwambie, inachukua muda, lakini haichukui muda sana kama una juhudi. Kwa hiyo kinachotakiwa pale, kwanza uwe na juhudi na ule moto wa kutaka kukua, then ufanyie kazi, okay? Sasa tuanze hivi. Mimi ni Tech Land, ni follow, utapata vitu vingi na knowledge nyingi kama hizi. Okay. Hatua ya kwanza kabisa, hakikisha unakuwa specific na kitu unachotaka kukifanya. Kuwa specific, chagua niche au chagua kitu kimoja au topic kimoja ambayo utazungumzia. Watu wengi huwa wanakuwa na posti vitu tofauti tofauti, niche zinakuwa nyingi. Mara leo umeposti kuhusiana na mahusiano, kesho umeposti kuhusiana na magari. Watu wanashindwa unafanya kitu gani. Mimi siwezi nikamfollow mtu ambaye haeleweki. Okay, kwa watu wanamfollow yule mtu ambaye anajua kwamba anafanya nini. Hatua ya kwanza ni kuwa specific. Chagua niche moja, au kama unapenda vitu vingi vingi basi fungua akaunti 2 au 3 kulingana na vitu ambavyo unavipenda, lakini akaunti moja moja unaposti kitu kinachoendana, hiyo akaunti iwe ni kwa ajili ya hicho kitu peke yake. Usiposti vitu vingi kwenye akaunti moja, usiposti topic nyingi kwenye akaunti moja. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa, lazima utambue kwenye akili yako, lazima utambue kwamba inachukua muda. Watu wakianza kuposti mara 2, mara 3, mara 4, wanaona hamna views, wanaacha, wanakata tamaa, na hilo ndio kosa kubwa la kwanza. Usikate tamaa. Okay. Nataka nikupe story moja kwamba nina akaunti yangu moja ya Facebook ambayo nilikuwa na posti, nimeposti kama siku 20 hivi, nilikuwa na followers kama 2000 na kitu hivi, siku 20. Nikaja nikaposti siku moja video moja, ikapata viewers kama 400,000. Hiyo video moja ikanipa followers 12,000. Kwa kutoka na nilikuwa na likes na followers 2000, wakawa followers 14,000 ndani ya siku 2. Umeona sasa, ni kwa sababu sikukata tamaa. Na hivyo sasa ndani ya wiki moja inayofuata nikajikuta kwamba nimeshafikisha followers 30,000. Kwa hiyo sasa ndani ya zile siku 20 sikupata chochote, lakini ndani ya siku 5 nikafikisha followers 30,000 kutoka followers 2000. Kwa hiyo cha kwanza kabisa lazima usikate tamaa, lazima uposti consistent. Okay, hiyo ni hatua ya pili, posti consistently. Okay, usiache kuposti, na pia jua kwamba inachukua muda na usiache kuposti. Hiyo ni hatua ya pili, posti mara kwa mara, usiache kuposti. Iko hivi, posti mara kwa mara. Nikisema posti mara kwa mara inamaanisha usiposti video 2 3 umeacha. Hapana, posti hata 4 5 haina shida. Alafu sasa usikae siku bila kuposti. Usikae hata siku moja hujaposti. Hakikisha unaposti, usiache itulie, unaona? Usiache itulie. Kitu cha pili sasa, kuna kitu cha tatu namaanisha kuna kitu kinaitwa hook. Hook ni kwamba ni ile kitu inayoshika attention ya mtu. Zile dakika 2 3 za mwanzo kwenye video zako, hakikisha unazifanya zinamshawishi mtu kuangalia video yako mpaka mwisho. Okay? Lengo ni mtu aangalie video angalau mpaka nusu au mpaka mwisho. Hii mitandao inafanya hivyo kazi. Video yako ikionekana kwamba watu wanaiangalia hadi mpaka mwisho au hata angalau mpaka nusu, hiyo video mitandao inaona kwamba hiyo video ni nzuri, kwa hiyo inaipeleka kwenye watu wengi zaidi. Okay? Kwa hiyo pale mwanzoni, hata kama unaweza kutumia huku nyingi nyingi, huku za video, huku za picha, huku za maneno. Kwa mfano, ngoja nikuonyeshe mfano wa huku. Kwa mfano mimi labda niwe na posti video kuhusu mazoezi. Naweza nikasema nikatumia huku ya kwa labda nataka mtu nimwambie kwamba ili apunguze kitambi ndani ya labda mwezi. Nitamwambia tu hivi, bila haya mazoezi matatu sahau kupunguza kitambi. Umeona? Kwa hapo tayari nimeshamfanya yule mtu atamani kujua kwamba ni mazoezi gani haya. Formulate lile neno lako unataka kuliongea kiasi kwamba linamvutia mtu kutaka kujua kinachoendelea. Usimpe majibu moja kwa moja, maana si atakuwa ameshajua majibu, sasa hana haja tena kuangalia video. Unampa tu maneno ambayo yanamfanya, zinaitwa hook, zinamfanya apende kuangalia kitakachofuata. Usimpe moja kwa moja majibu, hizo zinaitwa hook. Hakikisha unatumia hooks kwenye video zako.
Hivyo hicho ni kitu cha tatu cha kufanya. Hakikisha unatumia hooks kwenye video zako. Na pili sasa, hakikisha kitu cha tatu sasa, cha nne. Hivi ndio vitu vinne vinavyohitajika. Cha nne, hakikisha una engage na content zako. Kuengage inamaanisha hakikisha unawafanya watu wa comment au wewe mwenyewe unajikomentia kwenye video zako. Okay? Hakikisha una comment, unafanya watu wa comment, wa like na kushare. Hamna kitu kinaita views kama hicho kitu cha engagement. Engagement ni watu wakicomment, wakishare na wakilike. Kwa hiyo katika video zako hakikisha unamwambia mtu, either unaweza ukaambia wa comment kwa kuambia tu, au unaweza kufanya kitu ambacho kinawafanya wa comment. Kwa mfano mimi huwa natumia njia moja hivi ya kufanya watu wa comment. Nikiwa na post video zangu, nikiwa na rekodi, najikosesha kitu kwa makusudi. Nikikosea kitu, najua kile kitu lazima kuna watu watakiona, then wata comment kuhusu hicho kitu. Okay? Pale sio kwamba nimekosea kwamba sikujua, ila nakuta nimejua, au ninaambia tu makusudi, niambie labda unatumia labda kwa mfano tumetoa mfano kwamba wako ufanye mazoezi kupunguza kitambi. Kwa hiyo mwishoni wa video unaweza kuambia niambie wewe ni njia gani unaijua kuhusu kupunguza kitambi. Kwa hiyo umempa mtu nafasi na yeye ya kujieleza. Pale anapojieleza sasa anafanya engagement. Kwa hiyo akifanya ile engagement na wewe ndipo unapoongeza views na muonekano na kuonekana kwa video zako. Hivyo ni vitu vinne ukivizingatia ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili, basi umeshatoka. Ile kazi ambayo ungeitumia labda mwaka mzima kukuza akaunti zako utakuwa umeitumia ndani ya miezi miwili au fanya miezi mitatu, then utakuwa free kabisa kufanya mambo yako na akaunti zako zitakuwa zimekua. Okay, mimi ni Tech Land, hakikisha umenifollow.